La Simba ni ushindi, lakini sisi majeruhi sana yametumiza sana. Tuambie tu wana Simba, viongozi wamesikia na wameona, na tunatarajia makubwa sana, sababu tuna viongozi wa weledi wa hali ya juu na viongozi wakubwa. Kwa wana Simba mtulie na mpoe kabisa.
Sawa, tumalizie na kuna watu wamekuwa maneno tofauti tofauti na mtazamo tofauti tofauti kuhusiana na kiwango cha Kibu Dennis. Kwako unasemaje?
Haya ni mtazamo mkubwa sana wa kocha. Hii ni elimu nyingine sasa. Ukiingia kwenye elimu ya kocha sasa unaingia sehemu nyingine. Kocha anajua leo kamkaje, kachezaje. Kibu hakuna sojua ubora wake. Sawa. Ila mpira una upepo wake. Kuna siku unaamka vizuri, kuna siku unaamka vibaya. Kwa hiyo ambaye anajua mpira wala sio kushangaa. Au kina Messi, kina Ronaldo, kina Iniesta, kuna siku anaamka vibaya. Sawa. Lakini sasa ukisema mtu amka vibaya leo hayuko sawa, umlaumu. Kitu mbaya. Ilikuwa watu wanamzomea hapa Mzamili punda huyo wa Simba. Kile leo ndio mnyamira amekuwa nuru. Kwa hiyo mpira huu tuangalie. Sio kama mtu anacheza vizuri, usiongee sana. Angalia nyuma alifanya kitu gani. Sawa. Na mpira una siku zake. Labda leo bahati mbaya hakuamka vizuri. Yeah.
Yes, Issa, kwa namna ambavyo unaitazama ligi kuu soka Tanzania bara, mnaenda nayo mbio mbio, lakini mtani anakuacha, amekupa gap.
Naam.
Kumfukuzia ukiwa nyuma yake na kupa pressure kwa namna ambavyo unamuona kwenye kiwango hiko na wewe kiwango chako ikiwa tia maji.
Lazima kiupinzani inatia pressure. Kiupinzani inatia pressure. Inatia pressure. Kwa sababu pressure ninayopata mimi ni yangu nataka ubingwa tena mapema sana. Sasa akiwa ana kiporo afu mimi niko hivi, mimi kweli napata pressure, lakini nahakikisha nitachukua ndoo ya klabu bingwa, nitachukua ndoo ya ligi kuu.
Umesema ndoo ya klabu bingwa, ubingwa wa klabu bingwa
Nachukua wote. Klabu bingwa na ligi kuu nachukua.
hii barani Afrika.
Blasa. Kwani nani ambaye yuko klabu bingwa hapa? Ukiondoa timu zote hizi ndogo ndogo.
Utupe jibu, utupe jibu wewe
Nakuuliza wewe sasa. Nani yuko klabu bingwa? Wewe mjui?
kutoka Tanzania.
Naangalia kutoka Tanzania. Nani?
Wewe ndio unayemfahamu
Ni nani yuko klabu bingwa? Hii siko wazi kaka, wewe TV una nyumbani kwako? Wewe TV una kwako? Timu gani ipo klabu bingwa? Hapo mimi nakuhoja. Mwandishi, ni timu gani ipo klabu bingwa?
mwakilishi wa Tanzania anayewakilisha Tanzania klabu bingwa.
Nani? Nani?
Twende kwenye point.
Roho mbaya hiyo nani?
ISSA AZAM,
Nani? Nani? Mimi tena zangu bana.
tumeshuhudia mkiwa kwenye Issa, tumalize.
Mimi tena bana. Nani? Nani?
Mwakilishi wa Tanzania kwenye
Yanga wako wengi wali Yanga mpaka kwa habari wapo. Jamani. Hawa Yanga watatuua sasa hivi. Yanga. Waandishi wa habari Yanga.
Isa.
Sijui nani Yanga. Si walinzi Yanga.
Kusema tumwakilishi Simba.
Nini si marefa Yanga. Mtatua.
Isa.
Kafu ndo ampo. Nendeni na kafu.
Isa.
Iko babra huko.
Isa. Katika mchezo uliopita hapa Benjamin Mkapa ulilalamikia sana kuhusiana na swala la fitness coach pamoja na uchaguzi wa Simba.
Na mimi sikulalamika kuhusu swala hilo, nilikumbusha tu viongozi kwamba cha kwanza kabisa viongozi kama kuna shida yoyote wakae sawa. Sawa, tunakumbusha sisi. Sisi ni wadogo sana, ni washabiki tu. Hatuna nguvu yoyote. Ila wakae sawa. Ila kama kuna shida kwenye timu nao waweke sawa. Ila kama ikitokea dirisha dogo wasajili pasavyo. Hilo baya.
Sio baya.
na dirisha dogo ni kama kuna nyota ambao mnawapigia zaidi chapuo.
Mimi natoa hela.
Adebayo ambaye amefeli eneo lingine, bado mnamhitaji aje ku
Zandani. Zandani. Mimi na watu bana wewe. Dirisha dogo.
Tupe za ndani,
Sasa kwa nani? Wewe sio.
tupe za ndani.
Klabu bingwa nani?
Mwakilishi wa Tanzania
Nani?
michuano ya kimataifa.
Alo mbaya huyo.
Bwana, tuko na ISSA AZAM hapa. Hili cheko lote ni ushindi, alama tatu wamepata, lakini goli moja, goli moja, goli moja moja kama dawa.
Wa klabu bingwa. Klabu bingwa, klabu bingwa. Ushindi huu, mimi ushindi huu na ushindi wa juzi sijaufurahia. Ila kama ilikuwa ni Yanga utopolo angefurahi. Na maua angetoa juu.
Kwa nini?
Na ndio alivyo kama mtu ameenda Betiruza.
Isa.
Wameenda shirikisho ambao wenyewe wameongea wenyewe.
Isa.
Nyuma kuna bango lao la Yanga wameongea wenyewe kwamba shirikisho ni mtu ambaye alofeli.
Isa.
Wameongea wenyewe. Mimi nani nikatae?
Isa.
Unasema mchezo uliopita umepata ushindi wa goli 1-0 na mchezo huu pia umepata goli 1-0.
Sijafurahi.
Je, lakini unaionaje timu?
Sijafurahi. Wangekuwa wenzetu wangefurahi.
Unaionaje timu mchezo uliopita na mchezo wa leo? Je, kuna sehemu umebadilika Simba?
Bado. Bado. Watu onyeshe bado. Bado. Boli litembee. Simba tunaijua, Simba sio hii.
Na kwa sasa unaliona likitembea,
Wakodoa. Bado. Bado.
lakini ni Simba ile ile chini ya Mgunda yule yule.
Nakwambiaje? Bado. Kwa hiyo wachezaji wananisikiliza, rafiki zangu, wanangu, wacheze.
Mng'ate sikio Mgunda.
Mgunda tunaheshimu sana. Na tutoka aje tumeona uji wake ni mzuri na kufanya mengi sana Simba, lakini kilio chetu ni kwa wachezaji sana. Wajitoe, tuone. She, mchezo wa mpira ni wawazi.
Na maana muone wakijitoa.
Baba sio guest. Afi guest mko ndani.
Au uone wakijitoa Isa.
Baba tuko wazi, bro. Mchezaji wa Simba anafanywa faulo. Wewe umekaa pembeni eti una relax. Bro. Ha?
Mwamuzi yupo.
Mimi ukija kwangu shehe, ukimgusi mdogo wangu nimenunua ugomvi. Ukimgusi jirani yangu nimenunua ugomvi. Ndo maana ya umoja. Unawezaje kumchezea rafu player wa Simba? Sawa? Alafu nyie mnakaa mna relax. Oya vipi? Oya mnasemaje? Oya vipi? Oya wewe. Wewe. Kwa sababu nini? Mna majeruhi wengi. Kwa lazima mwatishe watu watulie. Watawaumiza ujue. Lakini mkirelax hivi. Bro.
Wanaona sawa.
Una sawa tu katibu daraja la pili. Wewe sisi klabu bingwa bro. Sisi timu kubwa. Ndio timu kubwa Tanzania hapa hakuna. Mzee Samia anajua.